Thika Town is headed for major facelift after the county government of Kiambu kicked off rehabilitation of tarmac roads, street lights and drainage works. This is part of the county's plan to have the town elevated to an industrial smart city. Governor Kimani Wamatangi says work has already started with the recarpeting process and installation of solar streetlights in Gatitu Road, which is the entry to the town from Thika, Garissa Road, Kisii Road and Thika Town Bus Park, all in a bid to ease congestion. This comes 2 weeks after the County Assembly approved the conferment report that is now set to be forwarded to the Senate for consideration.
Hiyo barabara ya Gatitu tumepeana kandarasi ya kuingia ndani ya Thika, kuzunguka mpaka ndani, mpaka kwa ile mahali kuna ile stadium yetu mpya, kuteremka mpaka huko kwa bus stage. Tumepeana contract ya kutengeneza hiyo ndio carriageway vizuri, na in the next 3 months tutakuwa tumemalizana na hiyo barabara. Tunamaliza ile jam ya kuingia Thika hapo kwa roundabout yenye tunatengeneza ya Gatitu, tunaweka mpaka traffic lights, ambapo ukifika sasa Thika, mambo hii mambo ilikuanga ni ya jam, ni mambo ya nini, tutakuwa tumesuluhisha hiyo once and for all.
So what we are doing, we want to improve the efficiency of the movement of the matatus, movement of our people, and ensure that there is a efficient flow of traders and our wananchi.
Ilikuwa barabara mbaya kabisa juu ilikuwa na mashimo. Mvua ingekuja kunyesha kidogo hivi tulikuwa tunapigwa na maji. Sasa tunaona itakuwa mzuri sana juu hata watu watakuwa napita pita vizuri bila uoga ya maji.